Ebana, mapema leo mtu mzima Harmonize Amonenge akipenda kumuita Jeshi, lakini wengine akipenda kumuita Tembo pia ameweza kufanya kitu kikubwa kuendea kwa msanii wake ambaye ni Ibraah. Nadhani kusogeze na ishi hiyo mwishoni mwa video sasa kundondesha mwanako kwenye comment section, lakini ukilike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umetishia kinoma noma. In case you don't know, mtu mzima Ibraah wengi wakipenda kumuita Chinga pia alikuwa na show yake maeneo ya Mbagala za KM na show imeweza kwenda poa kabisa. In case you don't know, hii ilikuwa ni show ya kwanza kuweza kufanya na mtu mzima Ibraah, wengi wakipenda kumuita Chinga kutokea katika record label ya Konde Gang au ukipenda kuita Konde Music Worldwide. Na tukumbuke kabisa kwamba Ibraah alikuwa ni msanii wa pili kusainiwa baada ya mtu mzima Harmonize kusainiwa katika record label hiyo. Ibraah amekuwa ni msanii wa pili kusainiwa katika record label hiyo, lakini ameweza kutengeneza vitu vikubwa katika muziki wa Bongo Flava. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenge akipenda kumuita Jeshi ameweza kuposti hivi: "Congrats bro," huku akiwa ameposti video ya Ibraah ambayo alikuwa akifanya performance maeneo ya Mbagala zake. "Congrats bro, mshukuru Mungu kila hatua, kuwa mpole hata pale unapohisi unakosewa, hakika Mungu atakuwa upande wako na binadamu wenye mioyo safi watakupenda. Hongera sana kwa hatua hii, swala sio dogo, lina baraka na maombi ya wengi mno, ndio maana limefanikiwa. Mitihani, changamoto unazopitia ndio njia sahihi ambayo kwa makusudi kabisa Mungu amepanga upitie. Keep being strong bro, najua ni kiasi gani swala la YouTube channel yako linakuumiza, ila trust me, ndio njia umepangiwa kupita. Soon it will be back na mawe yataporomoka. You make me so proud." Afa akawa ametag mtu mzima Ibraah TZ, akawa ametag Chinga Day, afa akawa ameandika yesterday Mbagala za him, afa akawa ametag Sayona Tanzania, amewatag na Clouds FM. Clouds FM inaonekana hii swala walikuwa wamelivalia njuga kweli. Sasa Harmonize tunakupongeza sana kwa issue ambazo umekuwa ukizifanya za kusupport vijana. Usisahau kundondeshea maana kwenye comment section, lakini kula kushare na kusubscribe kwa wakati ambao umeumiza kinoma noma. Boom shakalaka.